Sikudanganya eti sex ni mbaya. Sex ni mzuri. What? Sex ni mzuri. Kwanza sijui kwa nini Kiswahili tunaita tabia mbaya. Si hivyo ndo tunaita. Walifanya tabia mbaya. Tabia mbaya ni gani? Tabia kama ni tabia mbaya ungezaliwa. Sex is so good.
Surely. Surely.
So the best gift God could give to the married. But only within what? Outside of marriage, sex is disaster.
God have mercy upon us. Very interesting.
Hakuna nyinyi mnahitaji sex kwa Kiswahili. Kenya hapa ni tabia mbaya. Nyinyi
We Kimwaga. Arsenal bingwa.
Hajaisema kitu kama hiyo hapa.
Hajaisema kitu kama hiyo.
Usilale na t-shirt za sensa. Unalala na t-shirt zimeandikwa ukimwi unaua. Anarudi nyumbani umevaa gauni lako kama hili dada we. Hili la kanisani ndio umevaa nalo unampokea hivi nyumbani. Akienda kule wanampokea na vile vitu vya kamba hivi. Wanamuuliza dadi, chakula kiko tayari? Utakula ndio ule au utanila ndio ule? We akikugusa namna hii unapiga kikumbo hivi.
Yesu!
What did you say?
Wajibu ambao Mungu ametupa kina mama ni wajibu mzito.
Hakuna.
Ukiwa na karama ya singlehood, hata
Can you go straight to the point?
Feelings ya kuwa na mtu hakuna. Hisia ya kuwa na mtu hakuna. We uko dry. Lakini singlehood yenu yenye muko wet. Sijui ni gani.
God have mercy upon us. Very interesting.
Tena mtu anasema I'm single and satisfied. Ako single na satisfied lakini anaishi maisha ya wale walio oleka.
Oh my God.
Nimehubiri mahali na watu hawanipendi sana. Nilisema singlehood ni mbili peke yake kwenye Biblia. Singlehood moja ni ya wajane. Singlehood ya pili ni ya wale ambao hawajaole.
I say, what are you talking about?
Ingine yote mnasema single, sio single. Our own wrong choices.
Jesus!
What did you say?
Ati, how are you single? I am divorced.
Jesus!
How are you single? We are separated.
Exactly.
How are you single? I gave birth out of wedlock. Those are not singles. Those are things arising out of circumstances that at times you could not control.
Jesus! Jesus is Lord.
But single people are only how many? Two.
Kichwa yako iko sawa, you man?
You're either a widow or yet to be married. Hii ingine inaweza fanyikia mtu yoyote. Hakuna mtu anaipangia eti anataka kuwa hivyo.
Look at you. Eh?
Hakuna. Labda tutafute jina ingine, ministry ingine. Lakini huwezi changanya divorce na mtu ambaye hajaole. Hajaole. Huwezi.
Oh, poor child.
So I'm repeating. Unipate vizuri.
Useme haraka.
Singlehood is a gift, but a very rare gift. I'm only perturbed and disturbed when everybody claims to be single but living a married life. Uko single na unaishi maisha ya walioleka.
What are you saying, bwana?
Mnajua kitu ninasema. We uko na jamaa mwenye anakulipia rent. Wa nywele yuko. Wa shopping yuko.
My God.
Naitwa Mubabas. We uko na wanaume wengi. Iko mtu alikasirika akaambia rafiki yangu mwingine, namchukia sana Pastor Mokoro. Namchukia, kama kuna mama nachukia ni Pastor Mokoro. Anamuuliza mbona? Anasema yani iko shida. Huyu Mokoro ako na shida gani? Mwanaume akinilipia nyumba na mwingine awe wa nywele na mwingine awe wa shopping na mwingine awe wa vitu. Yani ako serious acheki. Haoni shida.
Mwingine alikasirika kwa matatu. Iko mwanaume amekasirika tukitoka Homa Bay na gari kuja Kisumu, amesema huyu Mokoro ni mama mgani?
Oh my God.
Mefanya mpango yangu ya kando wote wameenda. Na nauliza mbona hutaki mahusiano na mimi tena? Kuna ubiri nilisikia mama Mokoro alihubiri. Mimi sitaki kukosa mbinguni.
Oh, okay, ni sawa. Ah, ni sawa.
Kama uko single, bakia kuwa nini?
Nani? Nauliza wewe.
Tunapatana? Tunapatana?
Hizo dhambi yawe.
Naongea na wale vijana, tunapatana? The minute you take sex out of marriage is like a river that has burst its banks.
Come again.
Causes a lot of problem.
Sahi nikisema mapasta sahi wanahubiri tu vitu zao, mtasema naanza kuingilia mapastors. Huyu ni pastor. In short, hawa watu wote, speakers wote wenye wako kwa hii video ni pastors except mimi. Lakini ukisikiza mahubiri yenye wanapeana, na sasa hiyo mtu anaongea hivyo na ako kwa madhabahu. That's why niliwaambia in our previous video ya kwamba teachings zilichange. Venye watu walikuwa wanahubiri kitambo si venye mahubiri inafanyika saa hii, na huenda hata hapo mbele bado teachings zitachange, kwa sababu the world is evolving, everybody is evolving. Saa hii churches zimejaa Gen Zs. Gen Zs wanataka kusikia mambo kama hii. This is the only way to help this generation. Ukisema unaanza kuwaambia ile vitu ulikuwa unahubiri 2000, hawatakuja hata kanisa. This is why unaona pastors wamejaribu kuchange, wanajaribu kuadapt environment ya Gen Zs, their needs na their expectations. That is why ukiangalia kanisa ya saa hii, wale youths wanaenda kanisani, they expect teachings kama hizi. Cause hawataki wapigie story, wanataka waambie real life issues, yaani wapatie facts, waambie hii na hii na hii ndio hii, ukifanya hivi consequences zake ndio hii. This is why unaona pastors wa saa hii they preach according to how life is going. Ile maneno ilikuwa kusoma akina Nehemia ilipita. Jinsi atakumwambia saa hii ukikunywa pombe utaanguka ugonge chuma uumie. Ukifanya hivi na hivi, hivi na hivi itafanyika. Hivyo ndio vitu wanataka saa hii. This is why unaona hawa pastors wana insist kwa vitu zenye zina happen in daily life issues. Hawapigi story kama za kitambo. Saa hii huwezi ambia Gen Z ati nitolee pesa kesho utapata baraka, atakukataza. Kwa sababu gani? Wanatarajia mahubiri kama hii yenye inawaambia the exact thing. Mambo na theory na stories za Biblia. Saa hii hao jamani kama hawasikii. Hawasikii. Angalia hata saa hii wale pastors walikuwa wa kitambo, mambo yao ilipotea. Walipotea kabisa. Angalia kina Mwiru hata hawapatikani. Kwa nini? Mambo ilichange. Pastor wenye wanawika saa hii ni mavijana akina Kanyari, yaani watu wenye wanaongea vitu zenye youths wana agree nazo. Ukikuja hapo wapigie stories za kina Jeremiah sijui Abraham, hiyo kanisa utabaki na mashosho na mababu. Lakini hao vijana wenye wanafaa wapige keyboard, wenye wanafaa waimbe kwaya, wenye wanafaa wasaidie kanisa, watasepa.